Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la 11 na mada ambayo tunaangazia katika juma hili ni uasi na maombezi, ikiwa ni katika wiki ya Septemba 6 hadi Septemba 12. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutampisha mwalimu Antoni aweze kualika uwepo wa Roho Mtakatifu. Karibu mwalimu.
Asante. Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kuwa pamoja nasi, asante kwa leseni ambayo umetubariki nayo wiki hii. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu, atutafsie kila jambo na zaidi kutufundisha mapya ambayo yanatufaa kwa uisho wa kiroho. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba hata na kuamini. Amen.
Amina. Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Kutoka sura ni ya 32 aya ni ya 31 na 32. Inasema, Musa akarejea kwa Bwana akasema, aha, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Mwalimu, tunaona kwamba Musa hakuwepo katika kambi ya Israeli kwa muda wa siku 40 tu. Na ni nini kilitokea? Watu wa Mungu walikuwa wamemwacha na kuabudu sanamu iliyofanywa na mwanadamu, ndama ya dhahabu. Baada ya ishara nyingi kubwa sana, uzoefu na miujiza, wangewezaje kufanya hivyo? Ni swali ambalo linaulizwa.
Naam.
Mwalimu, unajua Mungu amekuwa pamoja na wewe tangia kitambo. Umeweza kuona zile ishara ambazo amekuwa akizifanya, umeweza kuona vile ambavyo amekutendea, lakini bado unakuwa ni kana kwamba unamshuku Mungu.
Bila shaka. Naam. Naam.
Kwa hivyo changamoto kidogo zinapokuja unapata kana kwamba imani yako inatikiswa. Na hii ndio ambayo ilikuwa safari ya wana wa Israeli.
Naam.
Lakini kumbuka tumesema yameandikwa ili tuweze kujifunza.
Kweli.
Mwalimu, kwa hivyo tutajaribu kudadavua mada hizi ili tuweze kuona, je, tunaweza kujifunza nini?
Bila shaka.
Na mwalimu, sijui kama tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo inazungumzia uongozi ulioshindwa. Mwalimu, tutasoma katika kitabu ni cha Kutoka sura ni ya 32 aya ya kwanza hadi 6 ili tuweze kuona pale tutajifunza nini.
Inasema hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, atufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata.
Nyizi.
Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha, na wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa siku kuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wachache. Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao.
Mwalimu, tunakumbana na Musa ametoka kwenda kuzungumza na Mungu, na wale majamaa pale kambini wanaona ni kana kwamba huyu jamaa hatorudi, hawajui kile ambacho kimemtendekea yule Musa.
Naam. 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 Bila shaka.
Sasa pale mwalimu, tunaona kwamba kuna kitu ambacho kinatokea pale.
Naam.
Tunaona shetani anapata nafasi kwa sababu ya
Limewachwa.
pengo ambalo limetokea kwa sababu ya mtumishi wa Mungu kutokuwepo.
Naam.
Mwalimu, hivi tunaweza kujifunza nini kuhusiana na viongozi? Kwa hivyo mara nyingi pale ambapo pengine kiongozi anatoka, hayupo, kunakuwa na pengo ambalo shetani anaweza kulitumia kama hawa, kwa sababu walipoona kwamba kiongozi wao hayuko, Shetani anapata mwanya wa kuweza kuwajaribu.
Naam.
Lakini shetani tena anatumia kiongozi mwingine ambaye anatambulikana kama Haruni.
Naam. Haruni.
Mwalimu, sijui unaweza ukalizungumzia nini?
Mwalimu, kifupi watu hawa hawakuwa wanamfuata Mungu, walikuwa wanamfuata Musa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hawakuwa na imani kwa Mungu haswa, walikuwa na imani kwa Musa sababu walikuwa wanamuona ni yeye kiongozi wao. Hivyo Musa alikuwa anafanya kazi ya kuwafanya wamwamini Mungu, lakini wao hawakuwa wanaona hivyo. Ndio maana tunaona mwalimu ukisoma Zaburi wa 106 pale 14,
Nasema bali walitamani sana jangwani, wakamjaribu Mungu nyikani.
wana wa Israeli, mwalimu soma 13.
13 inasema wakayasahau matendo yake kwa haraka, hawakulingojea shauri lake.
Naam. Kwa hivyo watu wana wa Israeli jangwani pale hawakuwa wanangoja shauri ya Mungu, kwa sababu walisahau haraka matendo ambayo Mungu alikuwa amewafanyia yote pale jangwani na hata kuwatoa katika mikono ya mfalme Farao.
Farao.
Pale walikuwa wananyanyaswa na kutumika zile watumwa.
Naam.
Mwalimu, ina uwezekano gani pia sisi Wakristo wa siku hizi tunasahau ni yapi Mungu ametufanyia, kutupea mwanawe pekee akafa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, lakini tunazidi kutenda dhambi na kuabudu miungu ya mifano. Unakuta mwalimu, tuna watu kanisani, lakini maana walienda pale sababu kwa kiongozi fulani, wanaenda pale sababu mtu fulani yupo pale. Ile wakati yule mtu atapotea ama backslide kidogo, wao wameondoka kanisani, wanasema hilo kanisa si nzuri, maana walifuata mtu si nani, si Mungu.
Naam.
Kwa hivyo inatupaswa tumfuate Mungu ama tuvae nira ya Kristo ili tusikwame katika safari ya imani.
Ili tusije tukawatumainia binadamu, kwa sababu kidogo kiongozi akitoka utapata kama ulikuwa umeweka matumaini yako pale, unaanza kuwa unababaishwa babaishwa.
Bila shaka. Naam. Naam.
Mwalimu, sijui kama utasoma 32:1, kuna kitu ambacho nimekiona pale.
Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri, hatujui yaliyompata.
Mwalimu, swali. Pengine ile ndama ya dhahabu ambayo walitengeneza ilikuwa na uwezo wa kwenda mbele yao, kwa sababu tunajua ndama yule hawezi akazungumza, hana hisia.
No. No, ni mfano yule.
Kwa hivyo ni mfano.
Naam. Naam.
Na kumbuka kuna zile amri mbili za Mungu za kwanza ambazo wamezikiuka.
Naam.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona kwamba zile amri ambazo wiki jana tuliona kwamba walisema kwamba watazitumikia kwa haraka sana, bila kujua kwamba lazima wangemtumainia Kristo ambaye angewawezesha kuzishika zile amri.
Bila shaka. Naam.
Kwa hivyo mara nyingi pia na sisi tunakuwa ni watu wepesi wa kusema kwamba tunaweza, bila kujua nguvu hizi hazipatikani kwa binadamu.
Naam. Naam.
Ni Kristo pekee anayetuwezesha kuweza kuishi maisha ya utauwa. Kwa hivyo pasi yeye inakuwa ni vigumu mwalimu. Kitu kingine ambacho nilijifunza hapa ni kwamba mara nyingi binadamu anadai ishara ili kuamini. Kwa sababu baada ya Musa kuwa amekwenda mlimani hawakuwa na ishara ambao wangeona.
Naam.
Kwa hivyo walitaka kitu ambacho ni physical, kitu ambacho wangekiona ili waweze kuamini kwamba Mungu yuko pamoja na wao.
Naam.
Kumbuka mwalimu, tumekuwa tukisema kwamba Mungu anaweza kuwa pamoja na sisi ila hatumuoni. Lakini kutomuona kwetu hakumaanishi hayuko pamoja na sisi.
Bila shaka. Hayupo.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo hawa walitaka kitu ambacho wangekiona moja kwa moja ili waweze kuwa wameamini. Lakini mara nyingi haiwi hivyo mwalimu.
Naam.
Kuna hatari gani mwalimu ya kutumainia ishara haswa katika siku hizi za mwisho?
Mwalimu, siku za mwisho hizi zinasemekana kwamba hata shetani atafanya ishara mingi ili kudanganya watu waumini, yani ili aweze kuwadanganya waumini ambao wanategemea ishara ili waamini kwamba ni Yesu. Kwa hivyo kuna hatari kubwa, sababu inasemekana mwalimu, shetani atajaribu kujifanya hata Yesu, atajaribu kujifanya kuwa ni yeye Yesu Kristo ili aweze kuwapotosha watu wengi iwezekanavyo.
Mwalimu, sijui kama tutasoma kitabu ni cha Ufunuo 16:13 ili tuweze kuona je, Kuna hatari gani ya kuzitegemea ishara sana badala ya kumtegemea Mungu? Siku hizi binadamu wanategemea ishara, hawamtegemei Mungu.
Ufunuo Yohana. Naam.
Na pale ambapo kidogo hawaoni ishara hizi inakuwa ni vigumu kuamini. 16:13 mwalimu.
Ufunuo Yohana 16:13 inasema hivi: nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule njoka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Naam. 14.
14 Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara.
Ishara. Naam.
Kwa hivyo ole kwa binadamu ambaye atakuwa akitegemea ishara kama njia ya kuhakikisha ama kuthibitisha kwamba Mungu yuko pamoja naye, kwa sababu shetani pia vilevile anaweza kuzifanya ishara.
Mwalimu, pia tukiangalia pale Musa alipoenda kwa mfalme Farao, zile ishara zote Mungu alikuwa amemwambia afanye, kwa mfano ya nyoka, pia wale waganga walifanya hivyo hivyo, kumaanisha pia shetani ako na uwezo wa kufanya hizo hizo ishara, ila tu tofauti ilikujia kwamba za Musa zilikuwa superior ama zilikuwa na nguvu zaidi, kama vile nyoka yake iliweza kumeza zile nyoka zingine zote.
Naam.
Kwa hivyo ili uamini ishara lazima tuijaribu kwa Biblia. Kama haiendani na kauli ama haiendani na neno la Mungu, hakika hiyo ishara si ya kutokana na Mungu.
Kwa hivyo tunaona mpango wa shetani ni kuturudisha Misri.
Naam.
Mpango wa shetani ni kutuweka kule ambako tumekuwa gizani. Hataki tuweze kuipata nuru.
Nuru.
Lakini mpango wa Mungu ni kuweza kututoa kwenye giza na kutuleta kwenye nuru. Mwalimu, mara nyingi tunapata kwamba Mungu anapotubariki, binadamu tunachukua zile baraka ambazo ametubariki, tunaanza kutumainia zile baraka.
Naam.
Kumbuka hawa watu Mungu alikuwa amewatoa katika nchi ya Misri.
Misri.
Na tunaona kwamba watu walitoa dhahabu kwa hiari kutengeneza sanamu, na Haruni sio tu hakuwazuia, lakini kwa kweli aliwataka wachangie, kisha akashiriki katika kumfinyanga mungu huyo wa uongo. Baadaye watu walitamka, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Mwalimu, je, kuna ukweli hapa?
Hamna ukweli kabisa mwalimu, sababu kwamba tunajua huyo si huyo Mungu. Mungu mwenye aliwatoa katika Misri ni Mungu mmoja ambaye Musa alikuwa ashaenda kuongea naye pale mlimani. Hivyo kuwekelea yule huyo nani mwalimu, golden calf, ndama ya dhahabu, kumwekelea kumwambia yeye huyu ndiye Mungu aliyetutoa Misri, hiyo ilikuwa uongo.
Ndama ya dhahabu. Naam.
Kwa hivyo walikuwa wanazidi.
Na kwa sababu pia walikuwa wamemtengeneza pale, kwa hivyo sijui, unajua wangesema wangemrudisha nyuma, wangesema labda, lakini sasa huyu ni kitu ambacho wamekitengeneza tu kwa muda ule.
Aha, imekuwaje? Alafu warudi
Kwa hivyo ni kinaya kwamba wanasema sanamu hiyo ndio iliweza kuwatoa Misri.
kile Misri.
Kwa hivyo hiyo mwalimu, unaona ni kana kwamba watu walikuwa wamepotoka.
Naam.
Naam, tunaona kwamba watu wanasherehekea uumbaji wao wenyewe na ubinadamu wao na maadili yao vinashuka thamani katika mchakato huo. Naam, zahama kuu kama hiyo ilimhitaji mtu thabiti mwenye uamuzi imara usioyumba, yule aliyeinua juu heshima ya Mungu kuliko umaarufu na kupendwa na watu, usalama binafsi au uhai wenyewe. Lakini kiongozi huyu wa sasa wa Israeli hakuwa na sifa hizi za kitabia. Haruni alipingana na watu kinyonge, lakini tabia yake ya kutetereka na ya woga katika wakati huo hatari sana uliwafanya tu watu hao kuwa washupavu zaidi. Ghasia ziliongezeka, wazimu usio na mantiki na wenye upofu ulionekana kuutawala umati huu wa watu. Wapo baadhi walioendelea kuwa waaminifu kwa agano lao na Mungu, lakini sehemu kubwa ya watu ilijiunga katika uasi. Wachache waliodiriki kushutumu utengenezaji wa sanamu hiyo kuwa ni sawa na ibada ya miungu walishambuliwa na kutendewa Kikatili, na katika fujo na taharuki hizo hatimaye walipoteza maisha yao. Haruni alihofia usalama wake mwenyewe na badala ya kusimama kwa uadilifu ili kutetea heshima ya Mungu, alikubaliana na madai ya umati wa watu.
Wa watu.
Mwalimu, kwa hivyo hii ni mfano kwa viongozi. Mara nyingi tunafuata umati, hatufuati kile ambacho Mungu amesema.
Naam.
Mwalimu, sijui kama utatusomea katika kitabu ni cha Kutoka 23:2 tuweze kuona je, Biblia inatupatia ushauri gani kuhusiana na kufuata umati.
23:2 kitabu cha
Kutoka.
Kutoka. 23:2, usiandamane na mkutano kutenda uovu, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu.
Mwalimu, kwa hivyo shauri la Biblia ni kwamba usije ukaandamana na umati katika kutenda dhambi.
Kupotoza. Naam, naam.
Kwa hivyo jambo ambalo tunalipata hapa kwamba ikifika wakati mwingine inabidi uweze kusimamia kweli, uweze kusimamia haki, kwa sababu shetani atajaribu kutuyumbisha ili tuweze kupotosha haki, ili tuweze kupotosha ukweli.
Haki. Naam. Naam.
Lakini tunaona sisi kama viongozi ama viongozi wanapaswa kuwa na kwamba tunapaswa kujua kwamba ni vema kiongozi yeyote zizini mwa Bwana awe na msimamo thabiti, awe amekita mizizi kwenye neno la Mungu, ili asije akashindwa kiurahisi, kwa sababu iwapo hujajengeka katika neno, mwalimu, itakuwa rahisi kushindwa.
Naam.
Lakini iwapo umejengeka katika neno, itakuwa ni vigumu, kwa sababu unatumainia nani?
Naam. Mungu.
Mungu. Na tumesema Mungu anakupatia nguvu za kuweza kumshinda shetani.
Ibilisi. Naam.
Mwalimu, kwa hivyo mara nyingi sisi kama binadamu tusije tukasikia kile ambacho umati unasema, ila tuweze kuchukua muda kusikiza kile ambacho Mungu anajaribu kutuzungumzia, kwa sababu mara nyingi tunamzungumzia Mungu bila kutaka kusikia kile ambacho anatuzungumzia, na ni vema kuweza kuwa makini Mungu tunapomzungumzia Mungu, kujua kwamba pia yeye anaweza kuwa anatuzungumzia.
Naam. Naam. Anasema. Anatuzungumzia. Naam.
Kwa hivyo tuwe na muda mwafaka wa kujaribu kusikiza anachotuelezea.
Bila shaka.
Mwalimu, siku ya Jumatatu ni ibada ya sanamu na uovu, Kutoka 32:6.
32:6 Kutoka inasema, wakaondoka asubuhi na mapema wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wachache wacheze.
Naam. Mwalimu, kwa hivyo tunaona kuna vitu ambavyo vinaendelea hapa. Kumbuka wako katika uasi wa kuweza kumgura Mungu na kuweza kufanya nini? Kumtumikia ndama dhahabu, ambaye tunaona mwalimu kitendo ambacho kinatoka katika sura ya 6, wakaondoka asubuhi na mapema.
Naam. Naam.
Tunaona jambo la kwanza, wanatoa dhabihu, wanaleta sadaka za amani, wanaketi na kula na kunywa, wakaondoka wacheze.
Wanamtolea dhabihu. Naam. Sadaka. Naam. Naam. Alafu walicheza.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo tumekuwa tukiyahusisha na siku za mwisho.
Naam.
Kuna kula, kunywa, kucheza na mambo kama hayo.
Naam.
Kumbuka wakati wa Loti ilikuwa hivyo.
Hivyo hivyo.
Kumbuka wakati wa Nuhu vilevile ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo hivyo.
Na hawa tunaona pia vivyo hivyo katika uasi huu wanafanya vitu kama hivyo.
Ndivyo walikuwa wanafanya. Naam.
Lakini isitoshe mwalimu, tunaona imani yao inatikiswa.
Naam.
Mwalimu, pengine ni kipi ambacho kinachangia imani yao kutikiswa?
Mwalimu, tuliona pale ambapo Musa alipoenda pale mlimani, tukasema shetani akaweza kupata mwanya wa kuweza kuwasawishi wale watu.
Naam.
Mwalimu, kumbuka huyu shetani amewasawishi kuvunja zile amri ambazo walisema kweli watazishika.
Watazishika. Naam.
Kwanza wamemwomba Mungu wa mfano. Pili, wanamtolea pia sadaka na kafara na kumtolea pia kafara.
Naam.
Hiyo ni kama kumdhihaki Mungu muumbaji. Mwalimu, kutokuwa na ule uhusiano wa moja kwa moja na muumbaji ndicho chanzo kikuu cha kuweza kumsahau na kuweza kujikita katika mambo ya ulimwengu, sababu yale walikuwa wanafanya ni mambo ya kawaida ulimwengu ya siku kila siku.
Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na mahusiano dhabiti. Kumbuka wiki jana tuliweza kuona kwamba Mungu ni Mungu wa mahusiano.
Naam.
Kwa hivyo anatuchukua moja kwa moja. Lazima tuweze kuwa na mahusiano ya moja kwa moja na Mungu ili tuweze kumwelewa huyu Mungu.
Bila shaka. Naam.
Itakuwa ni vigumu kumwelewa Mungu iwapo hatuna mahusiano ya moja kwa moja.
Naam.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona kiumbe aliyeumbwa na Mungu ambaye ni muumbaji
Naam.
anachukua fursa, badala ya kumrudishia Mungu shukurani, anaanza kuabudu kile ambacho Mungu ameumba.
Naam.
Najua mara nyingi binadamu tunakuwa hivyo.
Bila shaka.
Ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 1:22 hadi 27 utakumbana na haya. Kwa hivyo tunaona kwamba hatua moja ya kuanguka, unapoanza hatua hii ni kama kushuka kwenye staircase.
Naam.
Unaanza hatua moja, unazidi ukisonga chini. Na kadri unavyozidi kuchukua steps kwenda chini, ndivyo unazidi kuzama gizani.
Ndivyo chini. Naam.
Lakini Mungu anatuambia tuweze kuchukua hatua ya kuweza kupanda, kwa sababu yeye ndiye anatupandisha ili tukaweza kukua kiimani na tukaweza kuwa karibu na yeye.
Naam. Naam.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona kwamba kuna mambo ambayo yanatuweka pabaya pale ambapo tunakuja kutumainia vitu ambavyo Mungu ametubariki, tunaanza kuvitukuza zaidi ya Mungu. Kwa hivyo inakuwa ni jambo ambalo si nzuri.
Naam.
Tunaona wanadamu ni mahiri katika kutengeneza sanamu zao wenyewe, wanaumba miungu yao wenyewe ambayo ni mbaya kabisa, lakini hatimaye wanaenda na kuitumikia miungu hiyo. Nafasi ya muumbaji inachukuliwa na vitu ambavyo ipo siku vitasababisha kushuka kwa maadili. Mwalimu, sijui kama una jambo la kuongezea.
Mwalimu, Mungu alikuwa ametuumba kwa mfano wake ili tuweze kumwabudu akiwa naam, na kuwa kama yeye.
Naam. Na kuakisi tabia yake. Naam.
Ndivyo tunaona pia Yesu alipokuja alikuwa anatufundisha jinsi ya kukaa maisha mataua, lakini binadamu aliweza kujitengenezea mungu wa mfano yule huyo kafu huyo mwalimu, ndama wa dhahabu, na akaweza kujifanya na mwabudu.
Ndama wa dhahabu. Naam.
Mwalimu, tusomee Isaia 42:17 pale.
42:17 Isaya inasema hivi, inasema watarudishwa nyuma, wataaibishwa sana hawa wanaotumainia sanamu za mawe na kuziambia sanamu za madini, ninyi ndinyi miungu yetu.
Kama vile hao wana wa Israeli mwalimu, tumeona katika Kutoka 32 kushuka, waliweza 32:6 waliweza kusema ile ndama ndio nini?
Naam.
Ndio Mungu, na pia wanasema ndiye Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri. Kwa hivyo tunaona Nabii Isaya anasema watu kama hao
Wataaibishwa.
naam, wanangoja kuaibishwa sana.
Naam.
Naam.
Na mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne ambao ni kujiharibu nafsi zao. Tunaona kwamba kuna mgogoro ambao unatokea, mchakato mzima, na tunaona kwamba kuna tabia ambazo zinadhihirishwa kwa sababu Musa amekwenda mlimani, amekawia kurudi, watu wameanza kufanya maamuzi.
Naam. Naam. Naam.
Kuna wale ambao wanataka kumwabudu sanamu na kuna wale ambao tumesema waliweza kukataa. Kwa hivyo kwa kila kizazi Mungu amekuwa na watu wake. Kuna wale ambao wako upande wa Mungu na vile vile kuna wale ambao wako katika upande wa uasi ama upande wa shetani.
Naam.
Mwalimu, sijui kama utasoma 32:7 na 8.
7 inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao.
Mwalimu, je, ni kweli wale watu walikuwa wa Musa ndiye aliyewatoa katika Misri ama inakuwa kuwa vipi?
Mwalimu, watu walikuwa wa Mungu, lakini Musa ndiye alikuwa kiongozi. Hiyo ni ile tunasema ni statement ya kuonyesha leadership ama uongozi.
Kwa hivyo naam, uongozi.
Naam. Wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona kwa kugeukia sanamu kuna jambo ambalo linatokea. Waisraeli walikuwa katika mchakato wa kujiondoa kwa Mungu wa kweli. Kwa hivyo wanajifungamanisha Na miungu ya dunia hii.
Naam.
Wanajifungamanisha na vitu ambavyo havina uhai, ambavyo haviwezi vikawaokoa.
Naam.
Na kumbuka tumeweza kuona kwamba wanaacha maadili ambayo Mungu alikuwa amewaagiza kufuata.
Wafanya. Naam.
Kwa hivyo hata sisi tunapojifungamanisha na mambo sanamu kama hizi, sanamu ni kitu chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu, kitu ambacho tunapatia kipaumbele zaidi ya Mungu.
Naam. Bila shaka.
Tunapokuwa, inaweza kuwa ni kazi, inaweza kuwa ni cheo, inaweza kuwa ni vitu kama hivyo.
Naam.
Unapopatia mambo haya nafasi ya kwanza, Mungu nafasi ya pili, kwa hivyo tunakuwa tunarudia makosa ya Waisraeli hawa.
Naam.
Na kwa hivyo uhusiano wetu na Mungu unakuwa hauko sawa.
Naam.
Kwa sababu Mungu tulisema ni Mungu wa mahusiano, anataka tuweze kuwa tumefungamanishwa pamoja na yeye.
Bila shaka.
Mwalimu?
Mwalimu, kwa kujifanyizia miungu ya mifano, hiyo ni kukiuka ile sheria ya Mungu ya usiabudu Mungu mwingine ila mimi. Shetani ni mjanja, alikuwa anajua ya kwamba hawa watu wakishaanza kuabudu miungu mingine isipokuwa Mola muumbaji, hata hizi sheria zingine hazitakuwa na ugumu kuvunja, sababu ukishajitoa kwa zile sheria ambazo zinakuweka wewe na Mungu kuwa na umoja zaidi, kama kumwabudu, kama kutolitaja jina lake bure, na hizo zote hizo za kwanza ine, hivyo umekosa ule uhusiano na Mungu.
Naam.
Kwa hivyo hizi zingine za mtu na mwenzake hazitakuwa gumu kuvunja, sababu yule roho ambaye anakuwezesha kujua chenye unafanya si kizuri ashaanza kufanya nini? Kukuondoka polepole.
Tunaona kwamba sanamu ni kitu kinachochukua nafasi ya Mungu, na ingawa tunajua si sahihi, bado tunaiabudu mara nyingi tena na tena. Inavuta mawazo, upendo, muda na akili zetu kuliko Mungu. Inawezekana hata kutawala mawazo yetu. Mwalimu, siku hizi tuko katika wanasema mfumo wa kiteknolojia ama kidijitali.
Kidijitali. Naam.
Mwalimu, sijui kama unaona hivi kwamba kizazi hiki kinatumia muda mwingi sana katika
Digital world.
rununu zao, katika runinga.
Katika rununu, runinga. Naam.
Mwalimu, kuna uwezekano kwamba tunaweza kuwa tunatumikia vitu hivi bila hata kujua, kwa sababu muda unakuwa ni mwingi sana, tuko katika mitandao, muda ni mwingi sana watu wako katika matelevisheni yao.
Bila shaka mwalimu. Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaweza kuwa tumefumbwa macho pasi kujua.
Naam.
Kwa hivyo nipende kukuomba msikilizaji, mtazamaji, popote ulipo, uweze kujiangalia, uweze kuona, je, ni kipi hiki ambacho kinachukua muda mwingi wa wakati wako.
Naam. Ama hiyo mitandao ya kijamii unaitumia kwa jinsi gani?
Naam. Naam.
Unajua kuna ile mwalimu kama hii tunafanya hapa, tunatumia mtandao wa kijamii lakini kwa kuelimishana neno la Mungu. So ni jukumu la kila mmoja wetu kujiangalia nafsini mwake, uone unaitumia aje, iko na mahadhara gani kwako.
Na tunaona kwamba ikiwa Mungu hayuko katika kiini cha maisha yako, basi miungu mingine itajaza nafasi yake. Mwalimu, unajua iwapo kuna vacuum ndani yako, kuna kitu ambacho kinakuja kuchukua nafasi ya ile vacuum.
Naam.
Lakini iwapo utakuwa umejaza moyo wako na Mungu, hakutakuwa na kitu kingine ambacho kitakuja kuchukua ile nafasi.
Kabisa. Naam. Naam.
Kwa hivyo kunapokuwa na utupu ndani yetu, shetani anachukua nafasi ile kuweza kujiweka, kujifungamanisha na sisi.
Hamna nafasi. Naam. Naam.
Ikiwa hatufurahii na kukuza kuwepo kwa Mungu kuliko hai, tutafurahia na kutoa maisha yetu kwa kitu au mtu mwingine. Tunachoweka badala ya Kristo kinaweza kuwa na sura tofauti. Kuna kiburi, ubinafsi, pesa, mamlaka, machafu, pornografia, anasa, kazi, michezo, familia, michezo ya madaraja na kadhalika. Orodha haina mwisho mwalimu. Kwa hivyo unaweza weka kwenye hiyo orodha kile ambacho umekiweka pale. Na katika kitabu ni cha Wakolosai 3:1-2 inasema tuweze kufikiria mambo ya juu, kwa sababu yale yana umilele.
Naam. Naam.
Na vile vile kumalizia, tunaona kwamba tu wabunifu sana na wavumbuzi katika suala hili. Tunaweza kugeuza chochote kilicho chema, kizuri na chenye maana kuwa sanamu. Ibada ya sanamu ni hatari sana kwa sababu inabadilisha utu wetu, jinsi tunavyofikiri, upendo wetu na maisha yetu ya kijamii. Inabadilisha utambulisho wetu na nafasi ya mahusiano binafsi wa kweli kuchukuliwa na mwingiliano wa uongo na usio na maana kabisa ambao hatimaye Hauwezi kutuokoa. Mwalimu, unajua anasema sin invents itself, yaani dhambi
Inajileta tu.
inajivumbua yenyewe.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu, unapata kwamba wakati mwingine utapata kuna vile ambavyo tunabatiza vitu na jina Christian. Unapata kuna Christian dating sites.
Naam.
Unapata kuna vitu kama Christian pornography.
Naam.
Lakini kihalisia vitu kama hivi kwa Mkristo havipaswi. Lakini kwa sababu tumebatiza jina Christian, sasa tunakuwa na ule uhuru labda wa kuweza kwenda kuangalia pornografia ama vitu kama hivyo, kwa sababu tumepatia nini jina?
Naam. Naam.
Tumebatiza jina Christian.
Ukristo pale.
Kwa hivyo tumeweka Ukristo, lakini ni kitu ambacho, yani ninachojaribu kusema ni kwamba sin invents itself.
Hiyo ni Naam.
Na shetani amekuwa mbunifu sana hivi kwamba ametuweka katika himaya ambayo pasi kujua tunaweza tukawa pale, lakini tunamtumikia yeye.
Naam. Tunazidi kujifanyia miungu zetu kama vile watangulizi wenzetu walitufanyia, sababu ukishajiingiza lile jina la Christian pale na kuanza kupoteza muda wako pale ukisema unaiabudu, ni kama vile tu hao bana waliweza kujifanyia yule ndama wa dhahabu na wakaanza kumwabudu.
Naam. Ndama wa dhahabu. Mwalimu, siku ya Jumatano ni ghadhabu ya Mungu ya haki, na tunajua kwamba hukumu ya Mungu ni dhidi ya dhambi. Tunajua mshahara wa dhambi ni mauti.
Kifo, mauti. Naam.
Kwa hivyo ukisoma mwalimu Kutoka 32:9 hadi 29, kuna mambo ambayo tunaweza kujifunza pale. Mwalimu, soma 32:15,
15 nasema, basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa.
16,
Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Na Yoshua
17.
aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita maragoni.
Kwa hivyo tunaona ni kana kwamba hakutambua kinacho ambacho kilikuwa kikijiri pale.
Sema, hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao ndizo ninazozisikia mimi.
19,
Hata alipo yakaribia malango, akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Mungu, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima.
20.
Akaitoa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa mavumbi, akainyunyizia juu ya maji, akawanywesha wana wa Israeli.
Mwalimu, kwa hivyo kuna kitendo ambacho kinatokea baada ya Musa kujua kwamba wale watu walikuwa wameifanya ndama ya dhahabu. Sijui kama kuna kisa kingine kwenye Biblia ambacho pengine kuna makelele yanasikika ambayo kidogo yanakuwa ni uasi,
Mwalimu, tunakutana na hilo katika kitabu cha Samueli wa kwanza 15:14 pale.
ambayo inasema hivi, inasema Samueli akasema, maana yake nini? Maana yake nini? Basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ni usikiao. Mwalimu, kumbuka Sauli alikuwa ameagizwa kuangamiza kila kitu kwa Waamaleki, lakini anachukua kondoo wale ambao walikuwa ni wanono na anawaleta.
Kila naam, naam,
Lakini kumbuka hii ilikuwa kinyume na alichoagizwa.
na amri ya Mungu.
Kwa hivyo ulikuwa ni uasi. Na vile vile tunaona kwamba hawa ni uasi wanafanya, uasi wa wazi kabisa kwa Mungu. Wameweza kuifanya ndama kutokana na vile vitu ambavyo mapambo waliokuwa nayo, na sasa wameanza kuitumikia.
Naam,
Kwa hivyo tunaona uasi huu bado upo.
kuiabudu.
Nakumbuka ukisoma katika kitabu hiki cha 15 Samueli wa kwanza 22 na 23 inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hivyo Bwana anataka moyo ambao umepondeka na kuvunjika, moyo ambao unautii, si sadaka.
Ni utii. Naam.
Mwalimu, sijui nafasi ya viongozi katika kuleta dhambi ni gani, kwa sababu tunakumbana na mtumishi wa Mungu hapa Haruni ambaye anaanzisha mchakato mzima.
Bila shaka. Mwalimu, tunaona viongozi wanaweza kushiriki katika utendaji wa dhambi kwa watu ambao wanawaongoza. Kama kiongozi anaweza kusikiliza ushawishi wa watu, asahau na kauli ya Mungu ambayo amempea huo uongozi, mwalimu, sababu tunajua uongozi kama wa kidini haswa Mungu ndiye anapaswa kuwa amekupea ili uongoze wanawake kwa njia ambayo inaendana sawasawa na Biblia. Lakini tunaona Haruni, wana wa Israeli walipomjia wakamwambia, huyu Musa hatujui alimpata yapi pale mlimani, tunaomba tutengenezee Mungu ambaye angetutangulia ama angekuwa anatuongoza. Haruni hakuwauliza swali, aliweza kuwaitisha zile mikufu na dhahabu ambazo walikuwa nazo akaziponda na akawatengenezea yule ndama wa dhahabu.
Ndama wa dhahabu. Naam.
Lakini tunaona mtumishi wa Mungu Musa anaporejea anashikwa na hasira mingi, anaghadhibika sana kwa kuona watu wamemkaidi Mungu mpaka wanasababisha Musa kurusha zile mbao mbili chini, ambayo ilikuwa ile tunasemanga mwalimu ni unintended consequence, sababu hiyo haikuwa plan ya Musa, hakuwa anajua hivyo ndivyo kuko.
Anaghadhabika, mbao mbili chini,
Kwa hivyo tukiwa viongozi wanapaswa kuwa watu wenye kufuatilia maandiko ya Mungu kikamilifu.
ili wasije wakapotosha watu na vilevile wasije wakapotoshwa katika uongozi wao.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni vitu viwili, wasije wakapotosha ama wasije wakapotoshwa.
Naam, wapotee. Naam.
Kwa hivyo ni vitu viwili, na tunaona kwamba Musa anapomkabili Haruni anakuwa na vijisababu.
Naam.
Na mara nyingi sisi kama watu pale ambapo tumekumbana na changamoto, labda tumekosea, tunapokabiliwa badala ya kusema imekuwa hivi na hivi, tunaanza kuleta vijisababu.
Naam.
Tunaona kwamba Haruni alijaribu kutoa udhuru kosa lake kwa kuwalaumu wengine, ni jambo la kwanza, na pili kwa uchawi, nami nikaitupa dhahabu ndani ya moto, akatoka ndama huyo. Kwa hivyo ni kana kwamba yani anasema alirusha huko, si yeye alifanya, alifinyanga.
Naam.
Kwa sababu ili yule ndama aweze kutoka alivyo lazima alichongwa vizuri tu.
Alifinyangwa. Naam.
Lakini wanataka kusema tu alirusha pale ikawa ndama, kajitengeneza.
Ni kama alijitengeneza mwenyewe.
Kwa hivyo tunapokabiliwa na upungufu ni vema kukiri na kutafuta toba badala ya kuanza kuwalaumu wengine ama kuanza kutafuta excuses zingine.
Naam. Naam. Yeah, excuses.
Na tunaona kwamba ni kejeli iliyoje kwa kudai kwamba muujiza ulitokea.
Naam.
Haruni alitaka kumdanganya ndugu yake, na tunaona alikuwa anajaribu kufunika dhambi nyingine ambayo alikuwa amefanya. Kwa hivyo tunaona unapoanza kushuka, vile ambavyo tulisema kama staircase kushuka, hivyo ndivyo unavyozidi kushuka, kwa sababu kosa moja linaleta kosa lingine.
Naam. Unaenda ukiendanga. Naam.
Ukijaribu kufunika hili unaleta lingine.
Unaleta lingine.
Mwalimu, sijui kama utasoma 32:26 tuweze kuona ni wakati wa uamuzi. Kwa hivyo wakati mwingine unafika pale ambapo lazima tuweze kujua bayana mbivu na mbichi.
26 mstari wake unasema, ndipo Musa akasimama katika mlango wa malango akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona inafika mahali ambapo lazima uamuzi uweze kufanywa, iwapo uko upande wa Mungu ama upande huu mwingine.
Utangaze msimamo wa shetani. Naam.
Kwa hivyo inafika mahali lazima tuweze kuamua vile vile.
Naam.
Mwalimu, siku ya Alhamisi ni maombezi 32, 30 hadi 32.
32:30 Kutoka inasema hivi: hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mumetenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu.
Jambo la kwanza, hakuwalaumu watu.
Naam.
Kumbuka tuliweza kuona vile ambavyo Haruni anajaribu kuwarushia lawama, lakini huyu hajawalaumu, hajaanika uchi wao.
Kuwalaumu, lawama. Naam. Naam.
Amefanya nini?
Amesema wacha aende akaombe upatanisho kwa Mungu.
Anawaombea. Mwalimu, zidi kusoma.
Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao,
Ikiwa utawasamehe.
ikiwa hutawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona kwamba kuna tumaini iwapo mdhambi ataweza kujirudi na kukiri dhambi zake.
Naam. Kukiri dhambi. Naam. Naam.
Mungu ni Mungu wa rehema na huruma, atamsamehe.
Rehema. Naam.
Kwa hivyo Musa anachukua nafasi ya Kristo ili kuweza kuwapatanisha binadamu ambao wameivunja sheria ya Mungu, anawapatanisha na Mungu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lile pengo ambalo limetokea kati ya Mungu na binadamu anaweza kulijaza, na tunajua nafasi hii Kristo aliweza kuichukua vilevile pale msalabani, damu ilipomwagika, yeyote atakayemwamini anakuwa na uzima wa milele.
Naam. Taokolewa. Naam.
Kwa hivyo anaokolewa.
Mwalimu, kwanza tunaona pale Musa anaposhuka mlimani anakuja kwa Haruni.
Naam.
Haruni anaanza kukuwa na ile ownership ya madhambi ambayo yameweza kutendeka.
Naam.
Vile vile tunaona pale shambani Edeni, mwalimu, Adamu hakukubali amekula lile tunda. Alianza kusema ni yule bibi ama ni huyu mwanamke uliyenipatia.
Mke ambao ulinipatia.
Adamu angekubali pale amefanya dhambi, amekula lile tunda, dhambi haingeendelea kutoka pale.
Naam.
Vile vile Haruni angekubali tumefanya hivi, angekubali dhambi imetendeka, msamaha ungekuja wa dharura. Mwalimu, kumbuka hawa watu wamevunja sheria ya Mungu, amri ya Mungu moja kwa moja. Mwalimu, Kutoka 22 inayosema
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
ila mimi.
Naam.
Hao watu wamevunja hiyo amri moja kwa moja, ama wameipiga one on one,
Na amri pia hii ya usijifanyie sanamu.
wakaweza kujifanyia miungu Mungu mwingine, na pia wakaweza sanamu.
Jifanyie sanamu
Kwa hivyo walikuwa wafe, sababu ukivunja amri unapaswa kufanya nini mwalimu? Kufa. Kwa hivyo ni jukumu la kila Mkristo ama ni jukumu la kila mmoja wetu tuweze kumkubali Roho wa Mungu, sababu Mungu anasema njooni tuzungumze, kujeni tuongee, ijapokuwa dhambi yako ni nyekundu kama damu, nitaweza kuisafi ikuwe nyeupe kama pamba.
nyekundu kuzisafi. Naam.
Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu tuweze kumsikiliza Mungu na tuweze kujipeleka kwake, na hakika kweli ataweza kutusamehea
Kwa hivyo tuweze kutafuta uso wa Bwana.
wa Mungu. Naam.
Mwalimu, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili, japo kimuktasari utatutamatishia kwa ombi.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa leseni tumeweza kujifundisha. Kama kuna kitu tumesema ambacho hakiendani na mapenzi yako, tunaomba msamaha, na Mungu pia uende ukaliondoe katika nyoyo zetu na ukatusamehea. Kuwa nasi, kuwa na wasikilizaji wetu, tubariki sisi wote tuweze kujua zaidi na tuweze kukuwa na uhusiano wa moja kwa moja. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amina.